Kiss of Sin.
Wewe unatakaje?
Mimi kitu ninachokihitaji, kuna baadhi ya watoto wengine wameandikishwa kila aina ya mali, ila mimi peke yangu sijaandikishwa hata bata anayepita ndani ya fensi. Kwa mimi kitu ninachohitaji mimi, mama na mimi anipe hati ya nyumba, hata nyumba hii moja tu.
Kwani mwanangu, je, mna nyumba ngapi?
Swali zuri.
Ehe.
Sisi tuna nyumba zisizopungua 6 na zingine bado sijashirikishwa, kwa sababu ninaposikia sikia fununu chini ya pazia kuna nyumba karibuni 17.
Ah.
Ila mimi hata moja, hata moja ya dawa, hata niweke kilinge cha mizimu, sijapewa hati ya nyumba.
Sasa mwanangu, unajua kila kitu kina utaratibu wake. Mimi ni mtu wa serikali, lakini kila kitu kina utaratibu wake. Sio mradi umekuja basi tu nifanye maamuzi, chukua nyumba hii, inakuwa njoo la bi mkubwa, yuko wapi bi mkubwa wako?
Yaani mimi mjomba nikwambia kitu kimoja. Sawa. Mimi yule bi mkubwa wangu mimi hataki hata kuniona, hata theruthi, hataki hata kwa kusingiziwa. Sasa leo vipi mimi nitaweze vipi kuja kumchukua eti nimlete kwako wewe? Inakuwa ni kipengele, ni kazi ngumu, labda cha msingi na cha sekondari. Hapo wahenga walisema ukitaka kujenga nyumba lazima uanzie nini?
Msingi.
Msingi.
Sasa.
Labda wewe umtumie migambo wakamkamate.
Sasa sikiliza. Mimi nitakuandikia barua. Mpelekee bi mkubwa ya wito aje. Akija sasa tutamaliza.
Sasa mjumbe, ile barua akisema ameichana inakuwa inakuwaje hapo?
Sasa sipoichana ndio tutafanya taratibu zingine sasa. Kumpelekea migambo au kumpelekea polisi wamlete hapa sasa.
Mjumbe, hapo mjumbe umenifurahisha.
Au unasemaje hapo?
Umenikosha. Hapo sawa, hapo sawa. Sasa hilo halina tatizo. Mimi wewe fanya utaratibu unipe barua haraka haraka.
Sasa nitakuandikia barua.
Mjumbe, mambo sio mengi. Hamna shida mjumbe.
Akikataa wito tunamtumia migambo.
Tunachukua hata polisi, sio migambo.
Hata polisi, hata polisi tunamchukua polisi anamleta hapa.
Yaani yule bi mkubwa mimi ananikera ujue. Mimi ananikera vibaya, mimi mwanae ujue. Lakini ananifanya mimi kama mwanae kufikia. Yaani anipe haki yangu za msingi yani.
Wewe Wazee wote washagawa nani mali.
Kila mtu ana jumba lake, wengine ana gorofa, kuna mwingine ana gorofa rafiki yangu. Mimi ambaye nimekaa naye toka yeye hana chochote chochote kitu, niko naye na aso naye namlisha namvisha, eti leo hii ana mijengo mimi nikumbuki.
Ah, mkorofi kidogo wewe.
Hapana binadamu sasa.
Sio mkorofi wewe?
Hapana. Mimi ni mtu wa Mungu. Sona tano. Alhamdulillah.
Kiss of Sin.
Sasa yani kwa kweli nyie watoto mnanichanganya kichwa. Licheusi lenyewe limekuja hapa, yeye shughuli yake ni anataka hapo kapapuro kahati, lakini hata siku moja kusema mama, naomba hata ka 500 nkanunue ka Pampers mtoto avae, hakuna. Hata kusema mke wangu mjamzito hakuna. Au na wenene vya buransha kama nanili kama huyu nani Mziwanda.
Mziwanda?
Yani namaanisha au naye ni sifuri kama Mziwanda.
Hivi mama, kwa nini unapenda sana kumdharau mume wangu?
Napenda kumdharau Mziwanda? Au wewe ndio umemdharaulisha baada ya kuniambia hayo? Bila kuniambia ungeficha, mimi ningefuatilia hayo yote.
Mama, mimi sipendi umdharau mume wangu. Na kama unaniita hapa tuongelee mambo mengine sawa. Kama tunaongelea habari za Mziwanda hapa, basi yaishe. Maana umeshamdharau vya kutosha mpaka umemvua nguo sasa. Umeshaamua kumweka hadharani. Mpaka watu wengine sasa hivi wanamshangaa huko mtaani. Mimi sipendi bwana habari hizi. Ah.
Sasa mi naona hatumalizi mazungumzo. Ngoja niingie ndani nimalize shughuli zangu. Hilo licheusi likija itajulikana tunafanyaje. Maana naona siwaelewi.
Cheusi mwanao. Ndo mwanao huyo.
Usinichanganye. Mimi hapa mtoto wangu sijamwona toka asubuhi, nishachanganyikiwa. Alafu na usinichanganye kabisa, umesikia eh?
Bwana tuachane na hayo. Mimi mwenyewe wadogo zangu tokea asubuhi mpaka sasa hivi sijawaona. Bwana tuachane na hayo mambo ya vikumbo. Alafu matatizo yako kama ya kwangu shoga yangu.
Umeona yeye mdogo wangu, naomba tu nisamee kwa kweli hichi kilichotokea. Nisamee bure.
Mimi nishakusamehe. Ile shoga yangu unakaa wapi?
Mimi nakaa hapo mtaa wa pili hapo.
Unakaa mtaa pili na sisi tunakaa jirani. Mimi mwenyewe nakaa huku maeneo ya Sigara huku. Sasa wewe unaenda kumtafutia wapi huyo mwanao?
Mimi naenda hapo kumtafuta kwa rafiki yake anaitwa Ayubu.
Ndio mara nyingi sana anapenda kuchezea pale, ndio naenda kumwangalia. Yaani hapa sielewi, nishachanganyikiwa mimi. Mtoto anavyoniendesha mimi huyu.
Haya, wewe nenda shoga yangu. Ila naomba namba yako ya simu, maana nimetokea kukupenda.
Kweli?
Nipe namba yako ya simu alafu utanijulisha chochote kitachotokea.
Ushoga unauweza?
Na uweza ushoga yangu.
Shoga yangu mimi nataka shoga alochangamka, sio shoga alopoza kama mkojo wa mtoto, sitaki.
Nipe namba yako ili tujue. Mtoto wako akipatikana utaniambia.
Haya, andika hapo.
Haya. Nani?
Hiyo ndio namba yangu shoga yangu, muda wote wakati wote, maana ushakuwa udugu wangu tayari.
Nikusevuje, unaitwa nani?
Mimi naitwa Makitezo.
Makitezo. Haya.
Haya.
Kiss of Sin.
Yaani hapa nishasahau.
Ushasahau? Kuna siku nilipita pale dukani nakuta kuna mshikaji anakukunja kunja. Umenisahau?
Ah, nimekumbuka. Okay, niambie, ni shida gani?
Yaani mimi shida yangu naona tangu ile siku naona nilikutetea. Yaani mimi nilipofika nyumbani nikaanza kukuwaza kukufikiria sana.
Asante kakaangu, mimi nimekuelewa, lakini kwa leo siwezi kukupa namba yangu, labda siku nyingine.
Mrembo, please, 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 naomba namba yako. Sababu najua hata mamangu nishamwambia please.
Hiyo kusema mama yako unamwambia sawa, una uhakika gani kama mimi nitakupa namba?
Mimi nilikuwa najua kwamba utanigei namba, sababu mimi nishakupenda tangu ile siku nilipofika.
Haya basi, ngoja mimi nikuache mimi.
Ah, mrembo, naomba namba, usinifanyie hivyo kweli. Nini? Ah, huyu mrembo kweli.
Kiss of Sin.
Shida mdogo wangu, we ni msiri sana, alafu ni mkaidi. Yaani ukiwa na mambo yako kimya, hutaki kumuelezea mtu.
Dada, naweza kusema mimi ni mkaidi, lakini sio jinsi ninavyofikiria. Mimi niko tofauti sana, ila situation ambaye labda nilionayo siwezi kukwambia.
He, wewe unatoka wapi?
Mambo ya kupigiza kelele sitaki barabarani, sawa? Niite kistaarabu. Sijui umenielewa? Sawa?
Haya, hiyo hela nilowapeni iko wapi?
Hela ulinipa mimi? Ulinikabidhi hela? Samahani, sawa eh? Usinipande kichwani hapa nina mambo mengi.
Kimodo, umenizoea sana. Kuwa na heshima. Mimi ni dada yako, unajua hiyo?
Samahani, wewe sio mama yangu wala sio baba yangu mpaka nikuheshimu. Sijui unanielewa? Niambie kilichofanya uniite barabarani hapa, sijui unanipata?
Hela nimewapa tokea saa 1 asubuhi. Wewe na Loveness mpaka sasa hivi jua hilo linazama. Hamjaniletea mboga.
Hivi una wazimu wewe? Umechanganyikiwa au ndio unabwata kila mtu ajue kwa mtaani unajua kuongea wewe? Sasa sikia, hela hujanipa mimi, hela yako sijaiona. Umempa alafu na yuko nyumbani. Na yeye ananipea kwanza.
Haki ya Mungu wallahi. Huyu mtoto itakuwa anavuta bangi, sio kawaida.
Yaani sio dada ameenda wapi? Mtu anaondoka afungi mlango. Yaani anajiamini kabisa, yaani anajua kama kuna wezi mtaani. Shida yake tuibiwe ili alizike. Ile ndoto yake ya kutufukuza itimie.
Na kusikiliza tu unapoongea ujinga wako. Haya, pesa yangu umepeleka wapi?
Sasa mimi dada, kwa mimi na pesa yako?
Kimodo kaniambia umechukua wewe. Alafu na wewe tena unasema hauna pesa yangu.
Sasa huyo Kimodo wewe ndo ana hela yako, sio mimi. Nichukue kwa hela gani ya sasa mimi nichukue wewe?
Haya, sasa hivi nyewe humu ndani mshakuwa matapeli. Nimetoka kwa Kimodo anasema umechukua wewe. Na nimekuja hapo unasema anayo Kimodo. Hivi nyie, mbona mshaanza kuwa matapeli ya kiasi hicho? Tokea asubuhi mwenzio sijatia kitu kinywani. Hivi ni haki kweli hiyo?
Sasa mimi inanihusu nini? Inanihusu nini? Uwe umetia kitu kinywani hujatia, mimi inanihusu nini? Nimeshakwambia hela yako anao Kimodo. Ah, nini sasa?
Kwa hali ninayoiona sasa hivi, sitomtuma mtoto yoyote hapa dukani. Nitaenda mwenyewe ninyoshe miguu yangu niende mwenyewe dukani.
Kila mtu ana miguu yake. Yaani wewe unaenda mwenyewe, wewe sio unatusumbua, kwanza unatuchosha. Ujitia mkubwa basi ndio tupeleke huku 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 huku. Nenda.
Agnes mdogo wangu, mdomo utakuponza. Unakumbuka kama hela natoa mimi? Au
Dada, kama ile unatoa wewe, ndio tupelekeshe unapotaka wewe. Unatoa hela tunapika hata tunakula. Na dukani utaenda mwenyewe. Kwanza usinichanganye. Naona kama unanivuruga tu.
Mungu wangu, ni shetani gani ameingia katika hii nyumba? Napitia wakati mgumu sana.
Kiss of sin.
Sasa mwanangu, mimi ngoja nikuandikie barua umpelekee. Sawa?
Nisikize mjumbe. Nisikilize. Wewe ukisema kwamba mimi unaandikia barua niondoke nao eti mguu kwa mguu nikamkabidhi mimi kama mimi, yule bi mkubwa wangu namjua mwenyewe, hataipokea ile barua. Sio, umeelewa? Wewe cha msingi, sawa?
Ndio.
Wewe si una watu wako?
Ndio.
Watume waje pale nyumbani walete ile barua, mimi nitafungua geti. Si umeelewa?
Sawa.
Tawakaribisha paka sebleni huku akimkabidhi barua pale, na mimi kwa macho naona face to air.
Basi sawa, mimi nitaandika barua nitawapa watu wangu. Kwa kweli barua ya kiserikali hawezi akaikatalia. Hawezi kukataa. Lazima atakuja tu.
Hapo sawa. Hapo sawa.
Lakini wewe sitakutumia tena, nitatuma watu wangu mimi waipeleke barua.
Basi hakuna shida. Yaani hivi ninavyokuambia mjumbe, nimepambana sana sana kuitafuta hiyo hati ya nyumba. Nimeingia paka chini ya choo kwenye lile chemba, nikaingia nikaitafuta sioni, nikapanda juu ya dari sioni, nikatafuta paka kwenye zile wiring za umeme ni sioni. Ya Mungu.
Sasa wewe tafutaje kitu ambacho hujaweka wewe?
Na hasira sana mjumbe.
Ile barua hii hati hujaiweka wewe, utaitafutaje? Utaiona wapi?
Wewe acha. Sasa mkiwa mimi niwahi kule nyumbani.
Sasa wewe nenda.
Wewe usichelewe.
Mimi barua nitaandika afu nitatuma watu.
Ah, sawa.
Wataileta, sawa?
Basi haina shida mjumbe. Shukrani sana.
Asante sana.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Haya. Vijana bwana siku hizi bwana, watafuta mali kwa nguvu.
Natamani nifike pale